Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Na michezo iliyoweza kupigwa leo NBC Premier League ilikuwa ni michezo miwili, ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa ni KMC dhidi ya Namungo pamoja na mchezo wa pili Geita Gold dhidi ya Coastal Union, ambapo KMC alikuwa akimkaribisha Namungo FC huku Geita Gold alikuwa akimwalika katika uwanja wao Coastal Union, na michezo iliweza kumalizika kwa KMC kupokea kichapo cha bao 3 kutoka kwa mchezaji mmoja, au tunaweza kusema ilikuwa ni KMC na Ibrahim Mkoko, ambapo KMC waliweza kupata goli lao kupitia mchezaji wao Kevin Kijili dakika ya 59, huku Namungo FC wakiweza kubeba pointi 3 muhimu kupitia kwa mchezaji wao Ibrahim Mkoko dakika ya 40, dakika 40, dakika 57 pamoja na dakika ya 90, dakika ya nyongeza akaweza kuongeza bao la 3 na akaweza kupata hat-trick katika mchezo wa KMC dhidi ya Namungo, na Namungo kuweza kuibuka na ushindi wa pointi 3 dhidi ya KMC. Mchezo mwingine ulikuwa ni wa Geita Gold dhidi ya Coastal Union, ambapo Geita Gold waliweza kupata ushindi mfinyu lakini ukawapatia pointi 3, ambapo waliweza kupata ushindi wa goli 1-0, ambapo Edmund John dakika ya 17 aliweza kuwatanguliza KMC kwenye mchezo huo dhidi ya Coastal Union. Na baada ya mechi hiyo tumeweza kupata msimamo mpya wa ligi, na msimamo wa ligi huko kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza itakuwa ikiendelea kushikiliwa na Young Africans kwa pointi 56, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba kwa pointi 50, nafasi ya tatu ikishikiliwa na Azam kwa pointi 43, nafasi ya nne ikishikiliwa na Singida Big Stars kwa pointi 43, nafasi ya tano ikiwa inashikiliwa na Geita Gold kwa pointi 31, nafasi ya sita Namungo FC kwa pointi 29, nafasi ya saba Kagera Sugar kwa pointi 25, nafasi ya nane Mtibwa Sugar kwa pointi 25, nafasi ya tisa Mbeya City kwa pointi 24, nafasi ya 10 KMC kwa pointi 23, nafasi ya 11 EF kwa pointi 23. Baada ya kupata kipigo na kupata ekaeka ya kuwa chini muda mrefu, hatimaye ameweza kujiokoa. Nafasi ya 12 Tanzania Prison kwa pointi 21, nafasi ya 13 Dodoma Jiji kwa pointi 21, nafasi ya 14 Coastal Union kwa pointi 19, nafasi ya 15 Polisi Tanzania FC kwa pointi 15, na anayetufikia mkia ni Ruvu Shooting kwa pointi 14 baada ya kipigo cha mwisho kutoka kwa Wanayanga baada ya kuweza kujifunga katika mechi hiyo. Huo ndio msimamo wa NBC Premier League. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu. Until next time, sina la ziada. Bye bye.